Okay, bana mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. Leo ni time nyingine tena tunakutana katika channel lako la kijanja kabisa mjini. Na isi nyingine ni Top Level TZ. Bana, kuwa mjanja bana, subscribe, like na kucomment na kwenye Instagram tucheki kama Top Level TZ. Bana leo tunaye Big Lion, Baba Dangote, Babu Tifa. Tunapiga naye story kadhaa kuhusiana na mziki wake ambako yeye mmoja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri kwa sasa hivi na kutrending kila kukicha. Bwana mzee, heshima yako.
Asante sana za kazi.
Salama salama. Kwanza mzee hongera sana kwa sababu kila siku zinazozidi kwenda unazidi kupata, yani unazidi kuwa kwenye chat. Hongera sana.
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu katika upeo huo, nawashukuru wananchi wa Tanzania katika kunifuatilia, nawashukuru wananikubali na nashukuru vile wananikataa wote, kwa sababu wote ni binadamu na wote ni Watanzania wenzangu.
Yeah. Mzee Baba Diamond Platnumz na ni wasanii wengi sana wachanga wamekuja kwako kuomba kolabo, na huwa wewe inakuwa ni kwa nini huwa unakubali kwa haraka haraka? Huwa kitu gani huwa kinakufanya ukubali kufanya nao kolabo sana wasanii wachanga?
Unajua tatizo inakuwa tabu, alafu tabu sasa wanatafuta kiki kwa mwana. Kwa ufupi wanatafuta kutoka kwa ajili yangu mimi. Sasa usumbufu unakuwa mwingi. Hata hivyo wao wanaokubaliana ni wachache, kwa sababu na wakatalia wengi. Wengi wengi, usumbufu unakuwa mkubwa kupita kiwango. Na wengi wanakuja pale hawana uwezo wa aina yote. Sasa utakuta mtu mpaka anafikia yaani kuzungunika kiwango ambacho mpaka nashindwa hata kuzungumza, kusema kwa inabidi niwape support, na niwape support kama watatu wanne, na nishakataa kuwapa support, lakini mpaka sasa hivi yani nawakubalia ni wachache, na wakatalia ni wengi sana.
Yeah, na hizi collab ambazo unazifanya wewe mwenyewe unaona kuwa zinakutengeneza au zinakushusha?
Kwa ufupi naweza kawa muziki mbovu unanishusha, kwa sometimes naweza kawa muziki mzuri kanipandisha. Sasa sijaelewa kitu gani kinachofanyika zaidi, na sana sana Mswahili si unajua ukimkatalia sasa atakwambia ana roho mbaya, analinga kisilivyo nini. Lakini maana akifanya hata 2 3 4 kutokana na watu watakuwa wamenifahamu, na mimi nitulie nitoe changu ambacho kinachoeleweka na watu watakuwa washanifahamu, mimi nitakuwa natengeneza uzuri kidogo zaidi.
Yeah, huwa kwa wiki unapokea watu kama wangapi wanaokuja kwako kukuomba ufanye nao collab?
Da, wengi yani nikikuonyesha message mwenyewe unaweza kusema kweli mzee hii kweli kiboko.
Wewe unashika chochote au unafanyia fair?
Mimi sometimes wengi wanakuja pale wachovu kama mimi nafanyia fair. Unajua wachovu. Sasa mimi mpaka niko tayari kupeka mpaka kwake ukapajua hali ya maisha naomba. Yani hata mwenyewe kama ukiwepo siku nikuitie wewe utasema da kweli mzee unapata tabu kusema. Yani anatafuta kiki kutokana na jina langu mimi, na mimi mwenyewe napata jina kwa mtoto. Kwa ufupi anatafuta kiki anipe chochote. Kwa ndio maana nasema utakuta muziki mwingine kwa mbovu, mwingine kwa mzuri. Sasa nyingine kama alivyonaomba wananchi nitulie tu, nikae mwenyewe kwa utulivu, kama kuna uwezekano nitoe kipande kama changu, wakikubali tena wananchi kama walivyokubali mwanzo, mimi nipate manufaa. Hata hivyo nimefikiria kwamba nikitoa 3 4 kwa hapa supporter wadogo wadogo na watu kidogo wanakuwa wananisikiza katika nyimbo tofauti, hata baadaye nikija kutoa changu mimi na kwa sio mgeni, bado naendelea katika nini mstari. Hicho tu ndio nilichofikiria tu.
Yeah, tuseme mashabiki wa Baba Diamond Platnumz wategemee kitu gani siku za usoni? Kitu gani ambacho wewe umekipanga kukifanya siku za usoni katika mziki wako?
Kwanza kabla yote sasa ningetanguliza kitu kama hicho kikubwa, kumuomba Mungu na pumzi. Pumzi ndio muhimu na afya. Kwa kuto au mwenyewe itaponeka okay, nitapokaa zaidi, nitapokuwa kwenye afya njema, basi nategemea kufanya kitu kizuri zaidi. Nitakaa, lakini nitatoa kitu ambacho wananchi watakikubali.
Ya, na kwenye industry yako ya mziki una usimamizi wowote?
Msimamizi upo wa supporter na ndugu yangu Cheda hapa ananipa supporter mwongozo wa zamani, na ameanza zamani muziki, mimi nimeuvamia. Katika kuuvamia ni imekuwa kitu ambacho kama nilijaribu kufanya, lakini wakatokea wananchi kwa kukipenda, wakaniambia mzee, jaribu kuendelea kidogo, siku mbili tatu tunahamu na wewe. Kwa hiyo ndio naendana nao hivyo hivyo, itapofikia itapowezekana, lakini naona ndio kama itakuwa kazi yangu, kwa sababu wananchi wenyewe washanikubali, na mimi inabidi nitulie nifanye kitu ambacho wazidi kunikubali zaidi.
Chada the big boss. Au sio? Na watu pia wangependa kujua sasa hivi kuwa wewe unafanya mziki na pia watoto wako wanafanya mziki. Unaonaje labda siku moja au ushawahi kuona siku moja labda kukaa kwenye nyimbo moja kumweka mtoto wako mmoja pale mradi umshirikishe kwenye nyimbo yako?
Unajua tatizo inakuja vipi? Sio kwa sababu unakaa na familia yako nyumbani basi mkaa kila mtu unayekaa naye anakupa wazo, au kila mtu anakuwa unakuwa naye na shughuli zake. Mnaweza mkakaa nyumba moja lakini msionane hata wiki, mwezi, kila mtu akiamka anakuwa na pilika zake. Kama Mwenyezi Mungu akitujalia tukikaa kwa wakati mmoja, tukipata muda wa kuzungumza, tukiamua kufanya kitu, Mwenyezi Mungu akitoa wepesi, akileta wepesi, tutafanya kitu ambacho Watanzania wakikubali. Kikubwa ni maelewano na waseme nao, unajua wamenikubali. Mzee, unajua mtu mwingine anaweza kufanya kitu lakini akasema ah, huyu mzee naye bwana huyu sijui vipi sijui vipi. Lakini nadhani kuna wazee wengi walifanya tu mambo kama haya, mwisho wake akaacha, wengine wamefariki. Ni kitu ambacho kilichotokea na wananchi wameniomba, inabidi nikifanye. Basi kama atakuwa wamenikubali wenyewe, wako pamoja na mimi, wakiamua kufanya, mimi niko pamoja nao, hamna ubaguzi wa aina yote.
Okay, na katika kolabo zako ambazo umezifanya na wasanii mbalimbali ikiwepo Bosi Chada hapa, tumeona katika kolabo kama nne hivi ambazo nazitambua, kuna moja inaitwa Charanga, kuna nyingine inaitwa Karanga, kuna nyingine inaitwa Msambwanda na Dudu la Yoyo. Wewe ipo unaikubali sana hapo?
Mimi zote nazikubali, lakini ya kwanza ilionitoa chati na mpaka sasa hivi watu wanaifuatilia zaidi ya Dudula hiyo iko okay, zote zinazofanya na bwana Chada na ziko okay. Kikubwa kila mtu ambaye Mtanzania ambacho anachokipenda ndio atakifuatilia zaidi.
Kwa Msambwanda hapo unaionaje kwa Msambwanda na dada yetu Kidoti Baby?
Ndio nasema unajua unaweza kupika vyakula vingi, mfano hata kwenye iftari hapa kuna tambi, hapa maharage, hapa kuna viazi. Sasa utapotia mkono utapoona kuna utamu ndio hapo hapo utapokuwa basi katika nyimbo ambayo utaiona nzuri, mteja anaweza akafungua kwenye YouTube ndio akaifuatilia ambayo anaipenda.
Ah, okay. Neno moja ambalo unaweza kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia na wanakupenda pia. Unaweza kuambia nini?
Mimi kwa nasema tu ambao wanataka kufanya majungu waache majungu, ambao wanataka kunifuatilia wanifuatilia, ni maisha, ni mapito. Imetokea kama kupendwa na wananchi au Tanzania wenzangu au binadamu wenzangu, wameniambia mzee jaribu, basi najaribu. Kama nitakosea inabidi wanikosoe kidogo, kama naenda vizuri wananiambia, kama naenda tofauti wananiambia mzee jaribu kufanya hivi kuliko kufanya majungu afu kutoa maneno ambayo ya kasho hayana mpangilio. Kama utu uzima, watu wengi tu watu wazima wanafanya vitu ambavyo vinavyoeleweka, na utu uzima ndio afya. Bila utu uzima aliyekufa hawezi kufanya kitu aina yote. Ni hilo tu.
Ya, na tumeona kuna show ambayo unaenda kuifanyia pale Singida. Umewaandalia nini wakazi wa Singida katika ukumbi wa Skyway ambayo unaenda kupiga hiyo show? Kitu gani umekiandaa katika show hiyo?
Kwenye show naweza nikaenda, kwenye show sijaweza kwenda kwa sababu hapo natakiwa nikae nielewane nao kwanza. Tukienda maelewano vizuri nitakuja Singida, hata Singida wataniona, tutakuwa pamoja. Tutafanya kinachotakiwa, atafurahi tu, haina matatizo, tegemee mambo yatakuwa tu la yuyu aga shanga.
Ongezee tena mistari hapo mbele, wape kidogo, ongezee.
Ya kawaida jana maofisa ana mwana msambwanda. Haya kama hivi.
Eh bwana, tisha sana Big Lion, Baba Diamond Platnumz. Asante sana kwa ushirikiano wako. Tumeona Chadaboy anaweza katia neno lolote. Eh bwana, boss Chadaboy. Eh bwana, vipi mzee? Umeonaje mzee? Naona mzee ana shine sasa hivi anapendeza, lakini yote najua kutokana na wewe big boss. Mambo vipi?
Mambo yako poa, mambo yako poa, mambo yako vizuri sana. Na tukija katika upande wa pili wa msanii wangu hapa, msanii anayependa muziki kuliko wasanii wote duniani. Ya, yuko vizuri kama unavyomuona, hana wasiwasi. Anapenda kitu ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu kama mnavyoona. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa sasa hivi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Na kikubwa ndo kama hivyo, watu ambao wanafahamu kwamba kwenye mazingira yetu ya Singida kama tutakuwepo hiyo Dimosi Idi Pili, basi wasogee pale na pia wasikose kutufuatilia kwenye mitandao kama ya Instagram, Facebook huko, ili waendelee kupata matukio mbalimbali zaidi ya waone Big Lion leo kwa perform wapi, ya waone Big Lion kafanya kitu gani tofauti. Ya tunahitaji sana comment zao. Unajua comment zao ndio zinatujenga sisi. Comment ni comment, iwe nzuri iwe mbaya. Ikija comment mbaya na maana sisi tunatutia hasira ndio kufanya vitu, ikiwa na maana kwamba inatupandisha midadi yani. Kwa hiyo adondoke tu kwenye akaunti zetu za Baba Dangote hapa, ya wadondoke kule Instagram hivyo. Kuna mazingira mengine tunamwomba Mungu, unajua kikubwa yani Mungu ndiye anapanga kila kitu. Sisi kuwa Singida ni yeye, kuwa Kondoa ni yeye. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka asilimia kwamba yote okay tutakuwa kule. Kuna mambo mengi ambayo sisi binadamu tunakutana nayo. Kwa hiyo
Na ni kweli tunajua kwamba unapofanya kitu kizuri wapo watu wengi ambao wataongea, kila mtu ataongea neno lake kwa sababu amekuona tu unafanya kitu ambacho wewe kina manufaa kwako. Mwingine atakwambia hivi hivi vile, lakini kinachotakiwa kufanya nini? Kupiga nini?
Ufanye kitu kale, funga kaza buti, fanya kazi, mambo tu kama kawaida. Aga aga umeniteka.
Haina kurudi nyuma mzee, mwendo mwendo.
Buti na kaza buti na kaza buti. Nafanya kama uyasikii fya kwa mchaka mchaka.
Linapita huku, linapita huku.
Kwa huko.
Eh bana, tisha sana. Eh bana, mfuatiliaji wa Top Level TZ, tulikuwa na interview na Baba Diamond Platnumz na pia tukiwa na Boss Chada.
Kama ikiwezekana kesho anaweza akatoa pale Singida, ama kama sio kesho basi itakuwa ni Idi Pili. Bana, mfuatilia Top Level TZ, usisahau pia kuingia kwenye Instagram ya Baba Diamond, Baba nani utaandika Baba Dangote pale, kisha mfollow pale kwenye Baba Dangote, na pia kwenye akaunti ya Chadaboy ya YouTube kuna ngoma pale ambazo ameziweka pale, amemshirikisha Baba Dangote, utaona ngoma ni ngoma kali kabisa. Bana, mimi naitwa Steven Ngovi na kwenye kamera ni CB. Asante.